Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tukiwa katika kipindi chetu Ihya As-Sunan al-Mahjura, kuhuisha sunna ambazo zilizogurwa, sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati mwenyewe akituambia mtu atakayeishi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ataona ikhtilafu nyingi sana. Wakati mtu ataona ikhtilafu nyingi, masahaba walikuwa na shaka, je, wafanye nini? Je, wafanye kitu gani kitawasaidia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin al-mahdiyin addu alaiha bin nawajid. Mtume akatufundisha tujilazimishe na sunna yake na sunna ya makhalifa wake, yani masahaba zake walikuwa makhalifa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni vizuri ikiwa tutashika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuko katika mlango sunanun mutaallika bil libas, sunna ambazo zafungamana na mavazi, sunna ambazo zafungamana na mavazi, ambazo zaeleza mambo ya kuvaa. Ni sunna lubsu ridai fi salah, kuvaa kishali katika swala. Ni sunna lubsu ridai fi salah, kuweka kishali, ukachukua kishali kile kama anavyokuwa akiweka Mtume na masahaba, kuweka kishali katika swala. Bali katika vitabu vya fiqh wasema kama kitabu cha Umda, hata ukikosa basi weka hata kama ni kamba, kwa sababu ya kupata thawabu za sunna. Hata kama ni kuweka kamba uiweke katika mabega yako. Na ndio wengine wanazuoni wakafasiri aya Mwenyezi Mungu aliposema khudhu zinatakum inda kulli masjid, tukueni pambo lenu katika kila msikiti. Wakasema katika zina ni amama, katika zina ni kuvaa kanzu, katika zina ni kuweka ridhaa. Ni mmoja waliohesabu wanazuoni ni katika zina, watu kuweka kishali katika swala ni sunna katika sunan. Kwa hiyo tujibidishe tukiswali, mtu akiwa na kishali chake karibu aweke katika mabega yake, ndiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio taona Ahlul Yamani jumla ya kuwa jau yao kuwa ni har, lakini kishali hawakosi. Kishali kama kile huweka mabegani, mtu wakati wa swala huwa anacho, au akikiondoa katika mabega atafunga amama, atafunga kiemba. Zote ni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia ni katika sunna atasarwulu, kuvaa suruali, wa lubsul qamis, na kuvaa kanzu. Mtu ni sunna pia kuvaa suruali na kuvaa kanzu. Ndio kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikuwa ahabu thiyabi ilayhi alkamis, kanzu alikuwa nguo alikuwa akipenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kanzu. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akivaa suruali, alikuwa akionekana Mtume sallallahu alaihi wasallama na suruali ambayo kwamba alikuwa amevaa chini ya kanzu yake. Kwa hiyo tusiseme suruali hazivaliwi, la, suruali zavaliwa, ni sunna ya Bwana Mtume. Lakini suruali gani wavaa? Swali ni hili. Utavaa suruali limekatwa katwa useme ni sunna? Utavaa suruali imechorwa chorwa useme ni sunna?
Utavaa suruali mpaka nusu ya matako waonekana uchi wako, useme ni sunna. Utavaa suruali kihuni useme ni sunna? La, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akivaa suruali, lakini akivaa pamoja na kanzu, akijistiri, akiwa yuko sawasawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala suruali zake zilikuwa si za kubana. Suruali za siku hizi kitaka fashion hata kwa wanaume mpaka suruali iwe skin tight, wenyewe huita ni vipencil, ni penseli, sijui ni pen, sijui ni raba au ni nini, wana majina yao ambao kwamba huziita. Kwa hiyo si fashion ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yake ilikuwa Mtume ni wasi, ilikuwa ni aridh, suruali yake ilikuwa ni pana, ilikuwa ni kundufu, si za kubanabana ambazo. Kwa hiyo tujifundisheni kuvaa nguo za sawasawa za heshima, na pia tuwe tutajizoezesha kuvaa kanzu, ambapo leo wengi sana huwata kuvaa kanzu hata misikitini malasaf, ambao tulipoambiwa khudhu zinatakum, pambo letu, twendeni na makanzu, twendeni na nguo za sawasawa. Lakini misikitini ukiziona kanzu haziingii, basi na nje ni zaidi kwa hazivaliwi. Huonekana ukivaa kanzu uko katika out of fashion. Ah, huyu ni shekhe, na watu kufanya istizai, maalim maalim, kwa sababu umevaa kanzu ndani ya basi. Wengine kanzu zimeachia, ukionekana na kanzu siku hizi huonekana labda ni ile grupu mbaya. Subhanallah, ambapo ni grupu nzuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiona kanzu peke yako ndani ya basi, wewe peke yako una kanzu katika watu wote, kila mmoja hushtuka, labda ni huyu katika wale jamaa. Kila mmoja huwa hataki kukaa na wewe kwa sababu waweza kumdhuru. Kwa hiyo tumewafundisha watu kwa kuwa kanzu si mzuri, tumewafundisha watu wengine kutovaa kanzu. Kwa hiyo turudi na sisi katika sunna ya kuwa mtu avae kanzu, ndio pambo lake, ndiyo vazi zuri ambalo la kumpendeza Mtume na alikuwa likimpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia katika sunna lubsul amama, kuvaa kiemba. Watu kuvaa kilemba, ukavaa amama yako ni katika sunna. Lakini sunna hii tumewaata pia, tumewaatia watu fulani. Tumewaata Ahlul Yamani ndio wafungao vilemba, tumewatia Ahlul Hindi na watu wa Sham ndio ambao wafunga vilemba mpaka sasa utapata wafunga vilemba. Tumeatia watu wa tabligh, kifunga kilemba ulizwa katika kundi wewe, ndio tumewatia wao. Lakini ni sunna, hata kama wewe huko mahala popote, hata kama si shekh, kufunga kilemba ni sunna katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tujifundisheni pia kuvaa kilemba, na kila kilemba kikiwa kikubwa zaidi hupendeza zaidi. Mtume na Abu Hanifa aliwaambia masahaba zake, wanafunzi wake, adhimu amaimakum wa wasiu akmamakum, ziemba zenu zifanyeni zikubwa na mikono yenu ya kanzu ifanyeni mipana. Kwa nini? Lialla yustakhaffa bililmi, kwa sababu elimu isidharauliwe na watu wenye elimu wasidharauliwe, waonekane hawa ni watu wa ilmu, wana vilemba vizuri vikubwa, kanzu zao pana nzuri ambazo zaonekana sawa sawa. Kwa hivyo tufanyeni wingi sana wa kuvaa vilemba, ni katika sunna. Wayusannu, ni sunna pia atasatturu inda aljimaa, watu wajistiri wakati wa jimaa, wakati mtu wa kumwingilia mkewe, wakati wenda na mke wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wengi, na kila mke ukimsikia asema sijaona uchi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hadithi iliyothubutu kwa Aisha asema ma raaitu farja rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ma raa farji, Mtume mimi sijamuona uchi wala yeye hajaniona mimi uchi.
Na wote wawili ni mke na mume na hawaonani, walikuwa wakiweka pazia. Sisi tunataka kuanza barabarani, watu waoneshane barabarani, wameshikana, wabusiana, waje wakikaa katika firashi yao ya jimaa, basi hapo utashangaa wewe, huwa kila mmoja yuko paruanja yuko. Kwa hivyo tujistiri, tujaribuni mtu ajiwekee nguo wakati pia wa jimaa. Ni moja katika sunna atasaturu inda aljimaa, watu wajistiri wakati wa jimaa. Hili litaonekana ni geni, litaonekana haliwezekani, kutafanyika vipi mambo na stara, lakini ndiyo yanavyofanyika na ndiyo yalivyofanyika. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuzihuisha sunna hizi. Ni sunna kama tuliosema, ni sunna ziloguro, ziko nyingi ambazo za libasi, lakini zinazojulikana. Hizi twazieleza ni sunan ambazo zimewachwa, zimefichika, hazijulikani. Ni sunna ambazo zimegurwa na watu, hazifanyiki mara nyingi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaykum wal afwa.